Kutoka kwenye mlima wa maombi. Ni mwaliko maalum na wa kipekee kwako wewe unayetuangalia popote pale kwa njia ya television au kwa mitandao mbalimbali. Ni mwaliko maalum wa kipekee wa kambi ya Patmo kutoka kwenye mlima wa maombi. Patmo ndipo pale ambapo Yesu Kristo alimtokea Yohana live, na Roho wa Mungu akatupa ufunuo huu kwamba kwenye kambi ya Patmo ndipo mahali ambapo amepachagua Yesu Kristo akutane na watu wake uso kwa uso. Kwenye kambi ya Patmo kutakuwa na maombi maalum ya kuvunja vifungo vya kila aina na laana za kila aina. Kuna watu kila anapokaribia kupata jambo zuri kubwa ambalo lingebadilisha historia ya maisha yake, dakika za mwisho mambo yanaharibika. Kuna watu wengine ambao wana roho ya kuishia njiani, kila anachokianzisha kinaishia njiani, kila mradi anaoanzisha unaishia njiani. Kuna watu wengine anaota ndoto ya hatari sana, anaota yupo kijijini kwao au anaota anafanya mitihani ya zamani. Kwenye kambi ya Patmo kutakuwa na maombi maalum ya kuvunja laana zote na vifungo vyote. Ni kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 12 mwaka 2021 ndani ya jiji la Mwanza. Lakini pia tutakuwa na siku maalum za kuja kufanya maombi kwenye mlima huu wa maombi. Ukisoma Luka 22:39, Biblia inasema Yesu alikuwa na desturi ya kwenda kuomba mlimani. Kwa hiyo kutakuwa na muda maalum wa kuja kwenye mlima huu wa maombi. Ni mlima mzuri, upo kando kando ya ziwa Victoria, sehemu iliyotulia. Hebu njoo, mwaka mzima ulikuwa unapurukushana, mwaka mzima umekuwa unahangaika, mwaka mzima hauna sehemu, haujapata muda wa utulivu. Hebu njoo sehemu ya utulivu kama hii ya mlima. Pia kwenye kambi ya Patmo tutakuwa na muda mzuri wa kuombea mwaka 2022, maana hatujui kitakachotokea mwaka wa 2022. Tutakuwa na maombi ya nguvu ya siku 6 kuomba kwa ajili ya mwaka 2022. Tutakuwa na maombi ya kusambaratisha maadui wote wa mwaka 2022. Tutakuwa na maombi ya kuombea mafanikio ya mwaka 2022, lakini pia kuombea nchi yetu kwa ajili ya mwaka 2022. Karibu kwenye kambi ya Patmo. Narudia tena, usikubali kuzuiwa. Mara nyingi unapoenda kupokea kitu kikubwa, shetani huwa pia anaelewa, alafu anaanza kuleta vizuizi. Hebu kataa vizuizi vya kila aina, njoo kwenye kambi ya Patmo. Mungu akubariki sana, hudhuria Patmo,
Uso kwa uso na Yesu
Patmo, uso kwa uso na Yesu Kristo. Mungu akubariki sana.